Neno hili mara nyingi mnaonaga na kaa nawafundisha kuabudu. Ni la maana sana, maana Mungu anataka kuabudiwa. Na ile jambo ilifanya Mungu aumbe mwanadamu na ampatie vitu ile iko ni ili amwabudu. Hiyo ndiyo anatakaga, na ndio Bible inasema anatafuta watu ambaye wanamwabudu katika roho na kweli. Mungu anatakaga sana. Hiyo Yesu ndiye aliongea, akiongea na yule mama Msamaria na akamwambia wakati umefika, wakati utafika na umefika, wale watakaye mwabudu Mungu wamwabudu katika roho na kweli, na Mungu ndiye anatafuta watu aina hiyo. Kwa hivyo Mungu yeye ni wa kuabudiwa, na ni vizuri kujua ukiwa mwanadamu, Mungu ni wa kuabudiwa. Na neno hili kuabudu nimekuambia ni kubwa, na kuna sehemu nitaenda nikifundisha, kwa sababu jambo la kwanza kuabudu Mungu inataka ianzie na kutii, KUMTII Mungu, kuathĩkĩra Ngai. Na mnaona hata kuokoka ni kutii, tumetii Mungu, maana ameitana. Kuokoka ni kuitwa, tumeitwa tukaitika. Kuokoka ni kuitika, na Mungu anaangalia hiyo. Adam saidi aliwekwa katika shamba ya Eden, alikuwa yeye awe anamwabudu Mungu, na katika kuabudu Mungu kwake kulikuwa na mti uliwekwa katika shamba hilo, akaambiwa akule miti ingine yote, lakini hiyo asikule. Na hiyo ilikuwa atii Mungu, kuathĩkĩra Ngai, atii Mungu. Na unaona saa ile alikosa kutii, kuabudu kuliharibika kwote. Na mimi nataka nikuambie maisha yako saa ile utaendelea na Mungu, ni vizuri utumie masikio yako mzuri, usikie anakuambiaje, anataka nini. Yale yote anataka ufanye hivyo, umutii. Sasa kuabudu kwako kunakuwa rahisi, maana wakati moja Mungu hata tukiwa mbinguni watu watajaribu kusema walitaja jina lake, na kuna wale ataambia ni kwa midomo tu, lakini hamuwezi kuwa ndani yenu. Kwa hivyo anaangalia kutii, na nakwambia siri leo, ukitii Mungu, ukitii kuabudu kwako ni rahisi. Ni very key habari ya kutii, na ndio nitaangalia. Bible inanenaga hivi katika Isaia 1:19. Isaia 1:19. Isaia 1:19 inanena hivi neno la Mungu ya kwamba kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Unaona hapa katika Israeli ni wana wa Israeli wakati wa Isaia wanaonekana hawatii, na hiyo ndio nakwambia kuabudu kwao kukaanza kugeuka, na siku moja tu usipotii, unaona kuabudu kwako kunaingia shida. Kunaingia shida. Na hapa ndio Mungu ananena tena na wao, maana anaona ni kama hata wataangamia, anaona ni kama wataenda kwa bali, na yeye atawatuma mahali bali, alikuwa watume mpaka kule Babylon, lakini anawaambia kabla, anawaambia tafadhalini, kama mtakubali kutii mtakula mema ya nchi. Kwa hivyo kutii kunafanya Mungu asikie vizuri, anawachilia vitu katika maisha yako, anaona wewe ni wa kumwabudu. Na unaposoma katika Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu gucokereria maathani, kuabudu Mungu kwa njia hii kunafaa sana wapendwa. Kumbukumbu la Torati nimesema 28 kuanzia hapo moja, ukipata nafasi usome. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Ukisoma hapa utasikia Israeli vile wanaelezwa, unaweza fika mpaka 14. Na maana Mungu akiona kutii, anaona unamwabudu, na hiyo anawaachilia mambo haya. Lakini unasikia pale juu inasema usikie sauti yake Mungu wako kwa bidii na kutunza maagizo yale, na sasa anaanzia vitu kuachilia. Kwa hivyo lazima kutii, usikie Bwana anakuambiaje, ili uende na hiyo amekueleza. Kama amekuambia pita hii, upite hiyo barabara. Kama amekuambia wacha hii, unawacha hiyo yote, unaenda na yeye. Bible inasema baada ya hapo anawachilia baraka. Bwana asifiwe. Maana wale watu, nionyeshe mtu aliabudu Mungu vizuri, nitakuonyesha mtu aliyebarikiwa. Kwa hivyo inabidi usikie sana. Na hii haina ati ya kwamba tukiwa group ni wewe individual. Kama unataka kuwa mtu wa kuabudu, wewe mwenyewe ndio utaamua kutii. Kwa hivyo hiyo hushikanishi watu, hushikanishi nani, lakini ni wewe usikie sauti ya Bwana, na wewe utakuta baraka hizi zinaambatana na wewe. Kuna mambo mengi yatakutokea, maana watu wa kuabudu Mungu wanabarikiwa, Mungu anawabariki. Siku ile Yoshua aliitwa na Mungu, aliambiwa wewe utaangalia kutenda sawasawa na hii, na sasa hakuna hata adui ataweza kukutokea akushinde. Utakuwa mshindi, utakuwa unafaulu. Watu wa kuabudu Mungu, Mungu anasimama na wao. Wapendwa, ukipenda kuabudu Mungu kwa hii njia ya kutii, utaona amesimama na wewe. Utaona kuna mambo amewachilia, kuna neema atawachilia, maana unasikia anatafuta watu wa kumwabudu. Akiona unamtii, anawachilia vitu kwako. Na ndio nimewaambia Yoshua aliambiwa sasa utaangalia kutembea na hii. Angalia hii ambayo imeandikwa na Musa, angalia hii maagizo yangu, uyatafakari haya usiku na mchana, na wewe utafanikiwa. Kila jambo utakalolifanya litakuwa lina baraka. Watu wa Mungu tumeumia wakati mwingine kwa sababu kutii Mungu inakuwa tunashindwa, tunasahau. Na Waisraeli ndio hiyo iliwaumiza. Na ingawa hata mtu alikuwa mkubwa sana, wakati wote Mungu aliona haabudiwi katika njia ya kutii, aliwachilia shida kwa watu wake. Na kwa hivyo hivyo hata leo ndio inaenda. Mambo yako haitaenda sawa, lakini kama tu umemtii Bwana, utaona mambo yako yakitokea, utaona utofauti kabisa. Na nilikuwa naangalia mtu huyu ambaye anaitwa Saulu, na ambaye yeye alitakiwa atii Mungu. Unaona katika Samueli wa kwanza 15, Samueli wa kwanza 15, tunanena habari ya kuabudu Mungu lakini kupitia njia hii ya kutii, na tunaanzia hapo 17. Basi Samueli akasema, ingawa ulikuwa mdogo machoni pako mwenyewe, je, hukufanywa kuwa kichwa cha kabila za Israeli? Naye Bwana akakutia mafuta uwe mfalme wa Israeli. Kisha Bwana akakutuma safarini, akasema, enenda ukaangamize kabisa wale Waamaleki wenye dhambi, upigane nao hata utakapoangamiza. Mbona basi hukutii sauti ya Bwana? So unaona hapa ni Saulu ananenewa na Samueli. Na Mungu wetu sauti yake ni ya maana sana kuisikia. Na ni vizuri kuona unatengeneza masikio yako yasikiage sauti ya Bwana. Bwana asifiwe. Masikio yako ya ndani, maana vile unamsikia na vile unamtii, baraka zako zinakuja. Na huyu akaambiwa, si ulikuwa mdogo? Unajua Saulu alipokuwa anaitwa na Mungu alisema sisi kabila yetu ndio ndo. Alikuja akaambiwa wewe ndio Mungu anaamua. Si mnajua alikuwa anatafuta punda, baadaye punda sikakosekana. Baadaye akasema, unajua ni vizuri kujua Bible, usijue tu maharage na jongorope, na kwamba mahindi kubwa inatoka sijui wapi. Si vibaya, lakini vizuri kujua Mungu.
Biblia unajua Saulo alikuwa anatafuta za baba yake zikakosekana. Alafu wakasema wataenda kutafuta nabii ili awaonyeshe maana zimekosekana. Alipoenda tu, kumbe Mungu alikuwa amemtengenezea njia ingi. Hakuambiwa habari ya punda, lakini aliambiwa Mungu amekuchagua. Akasema mimi ndio mdogo na kabila yetu ndio ndogo. Na ndio hapa anaambiwa na Samueli, githĩ we tiwe warĩ mũnini nginya ũkĩona. Bwana asifiwe. Si ulikuwa mdogo hata ukijiangalia, lakini Mungu akakuinua. Yeah? Akakufanya uwe mkuu, akakufanya uwe mfalme. Mungu wakati wote ukimtii hautakuwa ile mambo nilikuwa nawaambia Kumbukumbu la Torati ile 28 inasema hata hutakuwa mkia. Kwa hivyo ni kumaanisha hata masomo yako yanafunguka wale wanasoma. Haiya. Bwana asifiwe. Huwezi kuwa mjinga ile kajika kabisa. Kuna mambo itatokea kwa kutii Mungu. Kwa kutii Mungu, kwa kuabudu Mungu. Sasa anaulizwa hizo vitu, anaulizwa. Baadaye anaambiwa mbona hukutii? Ndio nawaambia kuabudu Mungu kwa njia ya kutii ni very key. Anaambiwa si ulitumwa safari na Mungu uende uangamize na usibakishe, bora hukutii. Kwa hivyo kama unataka kuworship, kama unataka kuingia worship vizuri, tii Mungu. Bwana asifiwe. Kama unataka mambo mengi, kama unataka kusikia Mungu vizuri, tii. Sasa hapa Mungu alikuwa anamwambia Samueli, akasema, je, hiyo 22, Bwana husipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana. Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu, na kusikiliza kuliko na kusikia kuliko mafuta ya bebe. Hebu sikia tu sasa. Mungu anapenda. Kuna watu hawatii Mungu lakini analeta sadaka. Wacha niwaambie siri. Tii Mungu ili baadaye ulete sadaka. Na ndio unaona Ibrahimu aliambiwa atoe mtoto akatii. Na kuna mwimbaji anaimba anasema wathikire Ngai uria agukwira. Toria Ibrahimu amwathike athikira Ngai uria agukwira toria Ibrahimu amwathikire erwo arute mwana wake wa mũmwe Ibrahimu ndaigana kurega. Yaani anaambiwa atoe mtoto wake wa pekee, lakini hajakataa. Kwa hivyo hata akienda kutoa na hata akitengeneza ni kutii. Ilionekana, na ndio ilipoonekana, hata akiwa ameinua kisu, ndio mbuzi ilitokea iki, na akaambiwa usiteremshe hiyo kisu, endea ile kondoo. Na nimeona Mungu anaanza kuongea. Sasa huyu anaambiwa wewe, maana unajua alichukua hizo vitu akasema atatoa, lakini Mungu hakutaka, alitaka siangamizwe. Sasa hapa ndio Saulo anamwambia, Samueli anamwambia Bwana yeye anapendezwa na sadaka za kuteketezwa na dhabihu au kutii. Anaambiwa kutii ni bora kuliko dhabihu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu ile very key anaangalia katika kuabudu yeye, je, utatii? Bwana asifiwe. Je, utamtii? Ndio kumwadhikira. Anaambiwa kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kurebel. Yaani kutotii ni kama dhambi ya uchawi. Yaani saa ile hujatii unaonekana wewe ni mchawi mbele ya Mungu. Sijui kama mmeshaona mchawi. Mundu utathikaga onekanaga e murogi. Na ni kweli. Kwa sababu sasa kama utii, si utaambia watu wengine wasiotii, wasitii. Sasa si umewaroga. Kwa hivyo unaona hii hali ya kutotii na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Hiyo ni kama ukafiri na ukaidi, uremi. Uremi. Ni kama sasa wewe hujaokoka, ukafiri ni mtu ajui Mungu, na ni kama wewe una vinyago, una miungu. Una miungu. Na sasa hiyo ndio ninawaambia, ingawa Saulo alirudi kustuka sana hapo chini, ukisoma Saulo alistuka akasema, ndipo Samueli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi Maana nimeharibu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu nimeogopa wale watu nikatii sauti yao. Niliogopa wale watu nikatii sauti yao. Alisikiliza watu. Wacha niwaambie leo, kuna sauti ya watu, kuna sauti ya Mungu. Sikilizaga sauti ya Mungu, uitii, maana anaona unamwabudu. Na ndio nilikuwa nawaambia tangu jambo hili lilielezwa, niliposikiliza Mungu na nikasikia, nikaona kuna hatari ya kanisa. Niwaambie si saa hii, kuna watu saa hii wamerudi nyuma kutoka hii, wamelewa sasa tayari, wameingia. Wewe ushukuru Mungu kama hujafanya ukora, maana tayari wengine wameingia kwa huko. Kuna wengine wamekunywa, wengine wamevuta masigara, wengine wameanguka flat. Kwa sababu hiyo muda unajua ukikaa na ukuli, si nywele lazima iwe nyekundu na miguu na tumbo iwe kubwa kwa yako kama hujapata balance diet. Unajua saa ile tunaomba, saa ile tunamwabudu Mungu, kuna mambo inaingia roho, inatusaidia rohoni. Bwana asifiwe. Kwa hivyo nikagundua hali hiyo na nikasikiliza Bwana anasemaje. Maana unaona haiwezekani serikali iwe kwa hoteli itakuwa, Bwana asifiwe, na watu watasafiri na madaktari wataendelea, lakini kanisa tu ndio corona itaingia iwe watu. Ukiangalia hiyo unaona kanisa kama huna akili mzuri ili utafute kuabudu Bwana, usikie sauti ya Bwana. Je, Bwana anasemaje? Bwana ni wa kuabudiwa usiku na mchana? Ni wa kuabudiwa usiku na mchana. Mungu ni wa kuheshimiwa. Mungu ni wa kutiiwa. Tunahitajika tutii Mungu wakati wa na wakati umekubalika na wakati hujakubalika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kutii. Sasa hapa anajaribu, alijaribu sana. Ukisoma kuna mahali anasema tafadhali tu, tafadhali tu, mimi nimefanya dhambi. Lakini unafikiri ni dhambi ya usherati alifanya? Ni dhambi ya ulevi alifanya? Kutotii sauti ya Bwana. Maana kutii ndio kuabudu. Na wacha nikuambie, anguko la huyu mtu wa Mungu ilianzia hapo, kutotii. Ndio alikuwa anaambiwa Mungu amekataa, na anajaribu kuambia Samueli enda nami, mpaka Samueli anamwambia siendi nawe. Anajaribu, ukisoma soma hapo chini utasikia anajaribu, anasikia hiyo. Na ni vizuri saa ile hujatii Mungu, uone wewe hujamwabudu Mungu, hujamheshimisha Mungu. Unajua kuabudu inamaanisha heshima. Unajua saa hii ukinitii unaniheshimisha. Bwana asifiwe. Lakini kama hunitii unadharaulisha mimi, si ndio? Nikikuita na unasema ah, ake pastor tidagitana. Sasa kama kuna watu hapo wataona ya kwamba sina heshima kuheshimika mimi. Wewe unafikiri ni kuongea, lakini umeharibu vitu nyingi. Lakini ukitii, Bwana asifiwe, ukitii unaniheshimisha. Saa ile unatii Mungu unamheshimisha. Na hata kama kuna watu wanakuletea shida, wataona si wewe unadharau, si serikali unadharau, lakini ni yule mkuu sana ameweka serikali, umemheshimu. Ile mfalme hakulala. Unajua Danieli alihakikisha akiwa Babylon alitii Mungu. Akitumwa na mfalme hakukataa. Sawa? Hata juzi niliitwa na chief, sikukataa, nilienda kumuelezea. Lakini mambo ya Mungu ni ya Mungu. Unaweka laini vizuri. Hapana changanya vitu. Hapana changanya changanya. Mungu ni wa kuheshimiwa. Ngai ni wa gwathĩkĩrwo. Umutii Mungu. Danieli kule alikuwa Babylon, hakukutakiwa kuabudiwe Mungu ingine, ila Mungu aliwekwa Dura ambaye alichongwa, Mungu wa kuchongwa ambaye alikuwa ni mfano wa mfalme, na ndio vitu ilipigwa ile vilimbi na vitu na cheche na nini, na ilikuwa ikipigwa tu mwabudu ile sanamu, lakini hakuabudu, ingawa ni amri, kwa sababu alijua Mungu ndiye wa kuabudiwa. Si kama vile sisi tunaambiwa kwa sababu ya ugonjwa. Unajua sisi hatujanyimwa kuabudu, lakini wao walikatazwa. Lakini yeye alisikia kwa ndani ni wa kutii Mungu na kumwabudu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri kuona maisha yako yote, Unamtii Mungu kama unataka kumwabudu, kama unataka kumusikia wakati wote, kama unataka akutetee, kama unataka kufaulu, maana wale wanamwabudu wanafaulu. Bwana asifiwe. Nionyeshe mtu ambaye alitii Mungu, ni kuonyesha mtu ambaye alifaulu maishani, ni kuonyesha mtu hakukosa kitu. Ndio Mungu anasema mkitii, ani anamaliza, mtakula mema. And if you obey, you eat the fruit. Eh? Bwana asifiwe. Eh? Sasa kwa hivyo masomo yako, maana ninajua kuna wale wanasoma, yatafaulu kwa kutii Mungu wako. Shamba yako itazaa, mang'ombe yako itaongezeka na vitu yako na maisha yako ya rohoni itanawiri, just because you obey God. Praise the name of the Lord. Kumtii Mungu, wapendwa. Nilikuwa nashangaa huyu watu wengi, unaona, unajua baadaye hata Saulu alitolewa. Alitolewa kwa laini. Alitolewa. Aliambiwa aondoke. Saulu hata aliuawa vibaya sana. Aliuawa vibaya sana. Tena akauawa na mtoto yake. Na familia yake ikawa inakatika. Isipokuwa ni moja alibaki kwa ile nini? Ile Lodebari. Eh? Na alikuwa ni kiwete maana aliangushwa. Kwa hivyo unakuta unaweza jiletee mambo, lakini ujue Mungu hakukuita ili mambo ya kukuta. Mungu amekuita umutii, ufanikiwe kwa mambo mengi. Umwabudu, umwabudu. Hapa ndio unakuta alichukua Daudi na akasema, ukisoma Matendo ya Mitume ukisoma 13:22, Bible inasema akamuondoa, akamuweka Daudi, akasema huyu anapendeza moyo wangu na atatii jambo lolote ambaye nitaweka. Kwa hivyo ataniabudu. Daudi tunamjua kama worshiper, tunamjua kama wa kuabudu, lakini Daudi habari yake ya kutii, Bwana asifiwe, ilikuwa inanistua sana nilipokuwa nikikagua, kwa sababu Daudi hata akienda vita aliuliza Bwana. Maana nimesema masikio yako lazima usikilize Mungu. Alikuwa anauliza Mungu, ukisoma sana anasema Mungu nipigane. Alafu anauliza Mungu, hii watu yangu wa vita ni nani atashambulia ile adui? Anaambiwa yule nini. Sasa akienda na anafanya hivyo, si yule amenona sana, si yule mrefu sana, anauliza Mungu. Akisikia ni kale kafupi kabisa kama ile kijana yetu, ati ndiye ataingilia ile adui, ndiye anaelezwa. Si mnamjua yeye alipigana na adui akiwa mdogo? Si mnajuaga Daudi alisema unanijia na nini? Na mapanga na mikuki, lakini mimi nakujia kwa jina la Mungu. Wewe unatukana jeshi la Bwana. Leo ilitokea haimu kutokea, alikuwa mkubwa sana, alitii Mungu sana na akaonekana mtu wa kuabudu. Na ndio unaona Daudi hata Zaburi ambaye zimejaa nyimbo tunapendaga zimetokana na Daudi, kwa sababu saa ile umetii Mungu kuna wimbo mpya. Unanipata? Saa ile unatii Mungu anakutokea na kuabudu inakuwa rahisi, maana unaona makuu yake, maana umemtii, unaona matokeo mengi. Unaona maadui siku ile alikuja akakuta nyumba yake na watoto na watu wengi wamebebwa na imechomwa. Watu wakasema watampiga mawe, alafu anauliza Mungu, nifanyeje? Niwafuate? Wafuate utawapata. Anawafuata. Anawafuata. Yaani anasikiliza. Unajua kutii hata darasani lazima ukae vizuri, mwalimu akiendelea, ama si hivyo? Sasa nawe katika kutii no nginya uthikagĩrĩrie Ngai. Unaondoka mahali kuna makelele mengi. Unaondoka katika saa hizi ni corona tu inaongewa. Ondoka kwa corona. Ndio inaongewa ukifungua TV corona kague ndio. Yaani wao wacha wafanye, lakini sikiliza Mungu yeye anasemaje. Kuna kelele ya kuku, ondoka kwa kuku ikitaga. Ondoka. Ondoka hapo, kuna wale misemo ya watu. Sikiliza Mungu anasemaje. Hata juu ya hii corona, Mungu yeye anasemaje? Maana ana neno na hajamazagi. Sasa akisema ti, kama anasema tuombe, tuombe. Bwana asifiwe. Inamisha uso wako mwambie Bwana, ninataka nikutii hata nyakati kama hizi. Nataka nikutii, nataka nikuabudu kwa njia ya kukutii. Nataka nisikie sauti yako, nitembee katika sauti yako na nitii, nikule mema ya nchi, Nataka nitii ili nibarikiwe. Nataka nitii sheria yako. Nataka kufanya yote ambayo umeniagiza. Ewe Bwana wa mabwana, Mungu wewe ni mwaminifu. Mungu wewe ni mwenye haki. Wewe utukuzwe. Wewe uinuliwe, twakuabudu katika njia ya kutii wewe. Tunataka tukutii. Unapotuambia tupite njia hii, tukapite hiyo. Hiyo ndiyo njia moja kuu ya kukuabudu. Na wewe utatutokea Bwana, na wewe utatufanyia makuu. Utukuzwe Bwana wetu. Tutatii, tunenee, nasi tutakuwa wepesi wa kutii. Mambo yote machafu hatutayafanya, tutafanya yale umetueleza Bwana. Asante Mwokozi wetu. Ukituambia tuangamize yale unataka tuangamize maishani, tutaangamisha. Hatutakuwa kama huyu Saulu, ulimwambia malize Agagi na watu wake na akabakisha kondoo walionona. Bwana, utusaidie kusikia sauti yako, ili wewe kuabudu kwetu kuwe rahisi kwako. Asante Mwokozi wetu, jina lako na litukuzwe. Tunataka kuomba. Sijui kama kuna mtu anahitaji. Kama unahitaji lolote, utainua mkono na tutaomba mbele za Bwana katika jina la Yesu. Jehova, wewe ndiye Bwana. Tazama watu wako wameinua mikono wakiwa mbele zako, wanahitaji msaada wako, wanahitaji sauti yako tena. Bwana, uwaonekanie katika hivi tunapokaribia kuondoka dunia hii, na wakati hata kama huu mgumu wa maneno mengi, Bwana ukawanenee, Bwana ukawatokee, hitaji lao lisiwe hitaji tena, lakini Bwana iwe shukurani kwa vile unaingilia ndani, masikio yao yakafunguke, na Bwana nawe ukawashike, utembee na wao, kwa maana wewe ni mwema. Bariki nyumba hii, na vile dada yetu alikubali tuwe hapa na nyumba yake, na wale wengine tumeingia, utubarikiwe na wewe katika jina la Yesu. Hata wengine mahali popote wamekutana na ujumbe huu utakapowafikia, sifa zote ni zako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Mubarikiwe sana.